Talk means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Tuombe. Baba yetu, tunakushukuru kwa wakati huu tunapoenda kujifunza. Tunaomba neema yako tuweze kujifunza na kuelewa yale yote ambayo. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Luka sura ya 9 kuanzia ule mstari wa 18. Ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwapo pamoja naye. Akawauliza, je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani? Wakamjibu wakasema, Yohana Mbatizaji, lakini wengine Eliya, lakini wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Akawaambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Petro akajibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu. Akawaonya akawakataza wasimwambie mtu neno hilo, akisema, imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, siku ya tatu kufufuka. Ni neno ambalo tunaliona tunalisoma siku zote, lakini kwa leo yako maneno ambayo Mungu ameweka mdomoni mwangu kupitia maandiko haya. Wewe unamjua Yesu kuwa ni nani? Yesu aliwauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Wewe ni Yohana Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mmoja wa manabii wa kale amefufuka. Hayo ndio majibu ambayo alimpa Yesu alipowauliza watu huko nje wanasema mimi ni nani? Lakini majibu yote haya waliokuwa wakiyatoa walikuwa wanafananisha, walikuwa wanamfananisha Yesu. Hawakuwa na majibu sahihi ya Yesu kuwa ni nani, bali watu walimfananisha Yesu huko nje, na akasema huko nje wanasema mimi ni nani? Na hayo majibu ambayo walikuwa wakifananisha wanampa Yesu kwa kufananisha, yote yalikuwa si majibu sahihi. Ndipo akawauliza wanafunzi wake, na ninyi mnasema mimi ni nani? Wanafunzi wakajibu wakasema, ndiwe Kristo. Huyo ni Petro anasema wewe ni Kristo wa Mungu. Ndipo alipowakataza wasimwambie mtu kwamba yeye ni Kristo. Fundisho kubwa ambalo tunalipata mahali hapa ni moja, kwamba huko nje au watu walio nje ya neema, watu walio nje ya kusudi la Mungu, watu walio nje na mpango wa Mungu, watu walio nje na wokovu, hadi sasa tunavyoongea hawajajua Yesu ni nani. Wenye dhambi hawajaweza kujua Yesu ni nani. Watu wengi ambao wako nje na kusudi hawajaingia katika mpango wa kimungu, hawajaokoka, hawajazaliwa mara ya pili, wanashindwa kujua Yesu ni nani. Na matokeo yake Yesu amefananishwa na majina mengi sana kama tunavyoona hapa. Wengine ni Yohana Mbatizaji, wengine ni Eliya, wengine ni mmoja wa manabii amefufuka. Lakini jambo ambalo Yesu alitaka kulijua, akawauliza na wanafunzi wao walijibu. Kumbe ni mwanafunzi wa Yesu peke yake ndiye anayeweza kujua Yesu ni nani. Na ndio sababu tuna kizazi kikubwa leo cha watu ambao wanasema wanamjua Yesu, wanasema na wao wana Yesu, wanasema na wao wameokolewa na Yesu, lakini kiuhalisia hawajawahi kuokolewa wala Jua wala kumuona wala kumfahamu Yesu. Na kitendo cha kubahatisha kwamba Yesu ni nani bila kumjua ndio kimepelekea wakajibu majibu kama haya ambayo tunayasoma hapa. Tujihadhari na wahubiri ambao hawajafikia kiwango cha kujua kwamba Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Jihadhari na mhubiri ambaye hajafikia kiwango cha kujua kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani ya watu. Jiepushe na mhubiri ambaye hajafikia kiwango cha kujua ya kwamba mtu ana uwezo wa kuishi duniani bila kutenda dhambi. Mhubiri wa namna hii hana tofauti na wanaopapasa kwa kusema Yesu ni Yohana Mbatizaji, Yesu ni Eliya au ni mmoja wa manabii wa kale amefufuka. Watu wote ambao anapapasa bado hajajua ukuu na uweza wa Kristo Yesu, huwa wanakuwa na majibu au mafundisho hafifu juu ya Mungu. Wanakuwa na mafundisho hafifu juu ya Mungu. Na ndiyo sababu leo kila mahali unapokwenda watu wanafundisha udhaifu, kana kwamba wanaomwamini Yesu ni dhaifu, hawana uwezo wa kushinda dhambi. Karibu kila kanisa leo nenda, wanaalika watu wakatubu. Na huu ndio mwezi wa Kwaresima, watu wanaalikwa waende wakatubu. Ni mwezi wa matengenezo. Unatengeneza nini? Unatubu dhambi. Ulizitenda lini? Na kipindi unatenda hiyo dhambi ulikuwa una Mungu? Ulikuwa umemwamini Kristo? Ulikuwa umejazwa Roho Mtakatifu? Na kama ulikuwa umejazwa Roho Mtakatifu, ilikuwaje Roho Mtakatifu akakuruhusu kutenda dhambi? Ni lazima turudi kwenye fundisho lililo halisi la kibiblia kwamba mtu akizaliwa mara ya pili hatendi dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa 8 hata wa 9, aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Inakuwaje dhambi hizi zimetoka wapi ambazo sasa kwa lazima inaalika tukazitubu? Tunakuja kuona kwamba Mkristo halisi ni yule anayetambua uweza na ukuu wa Mungu, kwamba Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu, mtu hawezi kutenda dhambi. Anaweza kuwa na makosa akakosea, lakini hawezi kutenda dhambi. Maana dhambi ni uasi juu ya sheria ya Mungu, uasi juu ya neno la Mungu. Na uasi unatokana na ukaidi, yani anajua kweli na haifuati, ndio uasi. Kwa wapendwa, nisikilizeni sana. Yeyote ambaye mpaka sasa bado anahubiri habari za miezi, kwamba kuna mwezi huu unatakiwa tufunge, mwezi huu unatakiwa tuombe, mwezi huu ni wa kutubu. Hakuna mahali katika Biblia utakuta kuna mwezi wa kutubu. Hakuna mahali kwenye Biblia utakuta kuna mwezi wa kuomba toba. Hii miezi ya kuomba toba ni taratibu za kibinadamu, watu walioshindwa kutembea na Kristo Yesu, watu walioshindwa kuishi maisha matakatifu, ndio wanaobabaisha na kutafutiza habari za miezi. Lakini watu walio katika Kristo Yesu kweli hawajui habari za mwezi wa kutubu, kwa sababu baada ya kuokolewa na kutakaswa kwa damu ya Yesu, mara moja wanaoshwa dhambi zao. Na atakapokuwa ameoshwa dhambi zake, mweupe ndani ya moyo wake panakuwa hakuna hatia yoyote. Baada ya hapo anapata fundisho na ubatizo.
Na hawa wote ambao utawasikia wanasema mwezi wa kuungama, mwezi wa kutubu, ni lazima hawana wokovu wa kweli, hawana ubatizo wa kweli, hawana Roho Mtakatifu wa kweli. Matokeo yake wanasema sisi ni wanadamu, lazima tutende dhambi. Jiulize, ukifa kabla ya Kwaresima unakwenda wapi? Wewe unayesema nimeokoka. Si huu ndio mwezi wa matengenezo uko unatengeneza? Ungekufa mwezi jana, ungeenda wapi? Jibu ni kwamba ungepotea. Lakini je, ndio mpango wa Mungu kwamba wewe ufe na kupotea? Biblia inasema na huko ndiko kushinda kushinda ulimwengu, hiyo imani yenu. Yohana sura ya kwanza, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 9, na hao waliozaliwa na Mungu hawatendi dhambi, na huo ndio uzao, na huo huko ndiko kushinda kushinda ulimwengu. Sasa tunajiuliza, wewe unasema umeokoka, wewe unasema umejazwa Roho Mtakatifu, wewe unasema unakwenda mbinguni. Paswa kuambia watu habari ya ushindi uliopo ndani ya Kristo Yesu. Na mtu atakapotenda dhambi, Biblia inasema tunaye mwombezi kwa Baba, lakini sio swala la kupigia debe na kuonesha kwamba kuna wakati wa kutubu. Hakunaga wakati wa kutubu kibiblia. Hakunaga miezi ya toba kibiblia. Matokeo yake mnawafanya Wakristo wanaojiita Wakristo wawe wanatenda dhambi wakiamini kwamba kuna Kwaresima inakuja, tutatubu. Haikuwa mpango wa Mungu. Wala katika Biblia hakuna Kwaresima humu, hakuna miezi ya kutubu humu. Mtu alikuwa akitenda dhambi atautafuta uso wa Daudi. Alitenda dhambi hata katika Agano la Kale, aliutafuta uso wa Mungu yeye mwenyewe kwa gharama nyingi sana. Lakini tuache huko, tuje kwenye Agano Jipya. Katika Agano Jipya tunataka kuona ule ushindi aliotufia Yesu msalabani. Ushindi wenyewe ni upi? Ni lazima tuwe na uwezo wa kushinda dhambi, ndipo tutasema tumeokoka. Ndipo tutasema Yesu ametufia msalabani. Kama bado hatuna uwezo wa kujua kwamba kuna ushindi wa dhambi, sisi bado tunajua Yesu ni Yohana Mbatizaji, bado tunajua Yesu ni mmoja wa manabii. Haujawahi kujua kwamba Yesu Kristo ni Kristo. Yeyote mhubiri anayesema Yesu ni Kristo, maana yake Yesu ana uwezo wa kukushindia dhambi. Alitusamehe mara moja msalabani, ulimwengu mzima ukaokolewa. Na baada ya hapo kila amwaminie anapokea msamaha wa dhambi na kuishi maisha ya ushindi. Na ndio sababu Roho Mtakatifu anakuja ndani ya mtu. Na ndio maana anasema mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, akimaanisha mwili wa mwanadamu. Dhambi zinazofanywa katika mwili wa mwanadamu, unapozifanya unachafua hekalu la Mungu. Anasema Mungu atamharibu mtu huyo. Kwani hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndio ninyi. Sasa inakuwaje wewe unasema ni hekalu la Mungu, Mungu mtakatifu ambaye ndio wewe, alafu wewe mwenyewe pia leo unakuja unaniambia kwamba hakuna uwezekano wa kushinda dhambi, njoni tutubu. Unawarahisishia watu kutoa rushwa na kupokea rushwa, unawarahisishia watu kuendelea kutoa kafara za watoto na wazazi, unawarahisishia watu kufanya uovu, kuuana, kuzini, huku wakitazamia kwamba kuna mwezi mmoja unakuja utaenda kutubu. Ni machukizo machoni pa Mungu aliye. Lazima tujifunze kuona dalili ya Mkristo wa kweli ni yule atakayesema Yesu ni Masihi, Yesu ni Kristo. Huyo ndio tunasema ni Mkristo wa kweli. Yule anayetuambia Yesu ni Mungu na akiwa ndani yako utendi dhambi. Huyo ndiyo Mkristo wa kweli. Atakayekwambia Roho Mtakatifu ni Mungu na akiwa ndani yako anatisha nafsi yako, huwezi kutenda dhambi. Utabaki na mapungufu ya kibinadamu ya mwili, sio dhambi. Mtaidiana mahali, utachelewa, hiyo inawezekana. Utachemsha maharage yataungua, hiyo inawezekana. Na mambo kadha wa kadha ambayo Sio makusudi na mapenzi yako yafanyike, yanaweza kufanyika kwa makosa. Unaweza ukaimba kimakosa, unaweza ukahubiri kimakosa, lakini tunapokuja tukafikia kiwango cha kuhalalisha kwamba mwana wa Mungu lazima akosee, lazima atende dhambi. Kwa hiyo kuna mwezi unaitwa Kwaresima tutubu, tunamtenda Mungu dhambi. Hakuna kitu kinachoitwa dhambi kwa mtu aliyezaliwa mara ya pili. Lakini kuna makosa. Kwa makosa ni nini? Tunaweza tukatumia kwa urahisi kabisa. Makosa ni madhaifu ya kibinadamu yanayoweza kujitokeza nje ya matakwa ya mtu. Anatazamia kufanya jambo, anajikuta amesinzia, muda umepita. Nilipanga usiku niombe, nilipanga niamke saa 7, nimeamka saa 8. Yale yanaitwa makosa, sio dhambi. Na yanaweza kutokea kwa mwanadamu yeyote. Anasema tangawizi, anasema sikutaka kusema angawizi, nilitaka kusema tangawizi, lakini ulimi tu umeteleza. Hayo ni yanaitwa makosa, sio dhambi. Mtu anaweza akatazamia kuongea neno la namna hii, kwa bahati mbaya katoka kwa namna nyingine, watu wakalielewa tofauti. Yale ni makosa, lakini mawazo yake alikusudia kupatia. Dhambi ni uasi. Naomba rushwa, anapokea huku anajua kuna mwezi nitaenda kutubu. Mtu aliyezaliwa mara ya pili hatendi dhambi. Na uovu ni dhambi iliyokithiri ambayo mtu ameisha ipa jina kwamba hii ni dhambi yangu, haiwezekani kuacha. Ule yale ndio inaitwa maovu. Mimi kwa kweli kuacha pombe sitaweza. Mimi kwa kweli kumwacha mke wa pili sitaweza. Mimi kwa kweli sitaweza. Anahalalisha kuacha kuaguliwa kwa waganga wa kienyeji, mimi sitaweza. Ile dhambi ambayo imekuwa ndo maisha yake ndio inaitwa uovu au maovu. Kwa hiyo mtu aliyezaliwa mara ya pili, aliyeokoka, hatendi dhambi na wala si muovu, wala hawezi kushiriki maovu. Kwa sababu dhambi zote lazima maandalizi yafanyike, kuanzia ndani ya moyo, ndani ya mawazo. Hakuna dhambi inafanywa kwa automatic, kwa kujisahau. Kila dhambi, kila uovu kuna maandalizi. Na ndiyo maana dhambi na uovu, mtu aliyezaliwa mara ya pili hawezi kutenda. Nikurudishe nyuma tu kidogo, nikukumbushe. Jitahidi sana kukumbuka. Wanafunzi wa Yesu walikubali kukatwa vichwa, ila waseme Yesu ni Mungu. Walikuwa na uwezo wa kukataa alafu waende watubu. Petro kabla hajajazwa Roho Mtakatifu tunamuona anamkana Yesu. Lakini baada ya kujazwa Roho Mtakatifu tunamuona anakubali kufa kwa ajili ya Yesu. Ndio tofauti za mtu ambaye hajaamini na mtu aliyeamini. Mtu ambaye bado hajaokoka ni rahisi kuanguka dhambi na kusema nitatubu tena. Bali mtu aliyeokoka yuko tayari hata kufa, lakini si kutenda dhambi ya makusudi. Mpendwa unayenisikia, jaribu kugeuka. Achana na wahubiri ambao hawajamjua Yesu kuwa ni Mungu. Hawajajua kwamba Yesu ana uwezo wote. Ukimpokea Yesu una uwezo wa kushinda dhambi. Achana na wahubiri wa namna hii, unapotezwa. Wahubiri wanaokuambia kuna mwezi wa kutubu wanakupoteza. Na tunaweza kuwa washindi kwa mafundisho, na ndio maana anasema enendeni ulimwenguni mkawafanye watu kuwa wanafunzi, mkiwabatiza. Baada ya kuwafanya wanafunzi, kinachofuata ni kuwabatiza. Leo watu wanasema mimi ni mwanafunzi lakini siwezi kubatizwa tena. Unajua uliwahi kuwa mwanafunzi kabla. Umekuwa mwanafunzi baada ya kufundishwa. Umekuwa mwanafunzi baada ya kutubu dhambi. Umekuwa mwanafunzi baada ya kusema mimi nataka kugeuka. Na baada ya hapo mwanafunzi peke yake ndio anapaswa kubatizwa. Huwezi ukambatiza mtu ambaye hajawa mwanafunzi wa Yesu. Sasa nikuulize, ukiwa mtoto ulikuwa mwanafunzi wa Yesu, ulijifunza nini kwa Yesu ukiwa mtoto? Ulikuwa na dhambi gani ukiwa mtoto? Ulikuwa na utashi gani ukiwa mtoto?
Tunakuja kuona kwamba mtu mzima ndio anayejua anakosea wapi. Na tunapokuja kumwafanya kuwa mwanafunzi wa Yesu, hapo ndipo tunaruhusiwa kumbatiza, yaani akubali kwa vitendo kufa na kufufuka kwa Kristo. Ndio maana tunamzamisha kwenye maji kwamba Yesu alikufa kama hivi na Yesu alifufuka akawa mshindi, na wewe ukawe mshindi milele. Kwa hiyo tutakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu au kwa jina la Yesu. Vyote ni sawa. Kitu tutakubatiza katika jina la Yesu au tutakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na ukitofautisha aina hizi za ubatizo, wewe ni mchanga kiroho. Kwa sababu ukitofautisha kati ya Yesu na nafsi za Mungu zilizo tatu katika Mungu mmoja, wewe maana yake ni kwamba hujajua hata Mungu ni nani. Hujajua. Anayejua Mungu ni nani ni sharti ajue na nafsi tatu. Sema nini hapa? Jiepushe na wahubiri ambao hawajajua kwamba Kristo Yesu akiingia ndani yako ana uwezo wa kukushindia dhambi. Jiepushe na mahubiri yanayosema tubu, tubu, kila siku tubu, wewe ni mwenye dhambi tu, dhambi haziwezi kuisha. Tukisema hatuna dhambi tunajidanganya. Tukisema hatuna dhambi tunajidanganya ilikuwa ni andiko linaloonyesha kwamba mtu akikataa wokovu anajidanganya. Haikuwa andiko la kusema kwamba ukishaokoka lazima uendelee kutenda dhambi. Ilikuwa ni kwamba mtu akikataa kwamba mimi sina dhambi, amemkataa Yesu Kristo asimtakase. Lakini mtu akisema nina dhambi atatakaswa kwa damu ya Yesu, na baada ya kutakaswa anasema nina dhambi. Au umewahi kusoma vizuri andiko hili? Lilikuwa ni andiko la kukuonyesha kwamba kabla hujaokolewa wewe usiseme sina dhambi, maana Kristo Yesu amekufa kwa ajili ya ulimwengu wote uliooza ulikuwa na dhambi. Kwa hiyo mtu atakayekataa kwamba hana dhambi, sitaki kutakaswa kwa damu ya Yesu, mimi sina dhambi, anasema huyo ameikana imani haswa. Huyo ameikana imani. Lakini akitakaswa kwa damu ya Yesu, yeye ni mwaminifu, atamuondolea dhambi yote na kumpa uwezo wa kushinda dhambi. Moja, Mkristo wa kweli lazima uwe na uwezo wa kushinda dhambi. Ukiona bado dhambi inakuvamia, bado ni mtumwa wa dhambi. Tafuta kuwekwa huru kwa kuijua kweli ya Mungu, kwamba Mungu ameahidi ukijazwa Roho Mtakatifu unashinda dhambi. Tambua kwamba huyu niliye naye si Roho Mtakatifu. Kama yuko ndani yangu na ninanena kwa lugha, lakini bado dhambi natenda. Moja, mtu ambaye ni Mkristo halisi ni lazima awe na uwezo wa kushinda dhambi. Mbili, Mkristo halisi ni mwenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu Biblia inasema asiye na Roho wa Mungu huyo sio wake. Tatu, aliye Mkristo halisi hawezi kwenda katika mwenendo mbovu, matamshi mabovu, matusi midomoni mwetu, tamaa mbaya, mavazi ya kikahaba, mapambo ya kikahaba. Unanyoa nyusi zote, unaweka nyusi zako unazotaka wewe. Unanyoa kope, unaweka kope unazotaka wewe. Ni kumkosoa Muumba. Unachubua ngozi, unaweka ngozi unayotaka wewe. Ni kumkosoa Muumba, kwa sababu hiyo ngozi ambayo wewe unaitaka ni ngozi ya ndani ambayo si salama kustahimili jua na hali za hewa zilizoko duniani. Kwa hiyo unakuwa uko unamkosoa Mungu kwamba ningekuwa hivi, ningekuwa hivi. Kwa hiyo kwa ujumla, mapambo, asilimia kubwa za mapambo ni kumkosoa Mungu. Mungu, nywele zangu hizi ni mbaya, ningekuwa kama hizi, unavaa wigi. Wewe ungeniumba hivi, ndio tafsiri. Sinakufundisha hapa. Sasa shida ni kwamba hata mafundisho huyataki, ukweli hujui. Wewe utafundishwa na nani? Ukweli hujui, mafundisho huyataki. Hiyo ndio iliyokuwa tafsiri kubwa ninayokueleza mimi. Mapambo ni kumkosoa Mungu. Lakini ukipaka mafuta, ni nani atakuja kukusonta kidole? Ukachana nywele zako zikae vizuri, nani au ukazibana nyuma mwanamke, sijui ukafanyeje, nani atakuja kukukosoa? Lakini unaweka madawa yanaunguza nywele, zinakuwa kama maiti. Unafikiri yale madawa hayaingii ndani ya ngozi? Afu yanafanya nini mle? Mnasuka rasta. Zile rasta Zina athari na nyingi zinatokana na kuzimu. Siko katika kueleza sana habari hizo, lakini uelewe kabisa asilimia kubwa ya rasta. Na ndio maana wengi wanaozisuka wanasumbuliwa na kuumwa vichwa upande mmoja, wanasumbuliwa na kukosa kumbukumbu. Wanasumbuliwa na kuumwa vichwa upande mmoja, wanasumbuliwa na kukosa kumbukumbu. Alafu huwa wanasumbuliwa na mapepo yasiyotoka. Ataombewa kesho lazima awe na mapepo tena. Anaombewa kesho kutwa lazima awe na mapepo tena. Kwa sababu gani? Ana alama ndani ya mwili wake zinazoashiria kwamba yeye ni wa kuzimu, yeye ni mtoto wa Ibilisi. Biblia ilivyosema watoto wa Mungu ni dhahiri, alikuwa anamaanisha lazima hata katika kujipamba kwako uwe na kiasi. Hiyo ni tatu. Nne, Mkristo halisi kama ni mwanamke havai suruali, kwa sababu suruali ndio zinazomtukana Mungu. Hivi leo watu wanasema kuna wokovu kweli? Watu leo wanashindwa kuokoka kwa sababu wanashangaa sana. Hizo hizo zinavaliwa baa, ndio hizo hizo ziko zinavaliwa kanisani. Zile zinafanya watu wasimwamini Mungu. Ni heri mwanamke ujistahi kwa mavazi uliopo. Kuna mavazi yampasayo mwanamke. Ni yapi? Kwa sababu hayo unayoyavaa, unayoyang'ang'ania kwamba mimi kwangu ni pana, mbona haina shida, mbona ichongi maumbile, mbona ni pana. Hao wanaokutazama hawaoni habari ya upana wala wembamba. Wao wanaona tu kwamba wewe ni kahaba. Kwa kacha za Kiafrika, suruali ni dhambi. Kibiblia, kimaandiko, suruali ni dhambi kwa mwanamke. Vimini kwa mwanamke. Kwa ujumla, mavazi yote yasiyostahili, yasiyostahi mwili, mavazi ya kubana, mavazi ya kuonesha maumbile. Watu wanavaa ndani, hawavai nguo yoyote, anavaa nguo ya nje tu. Inaitwa anavaa dela, anavaa gauni, ndani havai kitu chochote. Anapotembea sasa, hiyo gauni yenyewe inakaa katikati ya matako. Huyo mtu anakuambia mbona ni ndefu, haina shida. Hayo yote ni mavazi ya kikahaba. Kuonesha matiti, unapandisha maziwa juu yaonekane bado yamesimama, ili iwe nini? Yamelala, yamelala tu. Na sasa hivi kuna mishono kabisa, gauni linashonwa, gauni linawekewa titi na hapa. Kwa hiyo ukija unafanya kama kuvalisha ndui ndui. Kwa hiyo ukitembea unatembea kama vile maziwa yamesimama hivi. Zipo kabisa, yaani gauni inashonwa, ndio mshono wa sasa hivi sasa. Gauni linashonwa kabisa lina maziwa. Nataka nikwambie, hata liwe limekustahi vipi, huo ni mshono wa kikahaba ambao unafanya kazi ya kuleta tafsiri potofu, tafsiri za kikahaba kwa watu, kwamba nioneni mimi maziwa yangu yamesimama. Wewe mama mtu mzima umeshanionyesha watoto karibu 7, bado tu unapambana maziwa yako yamesimama, ili aende wapi? Ni mavazi ya kikahaba. Kwa lazima tuwe wepesi wa kujua Yesu ni Kristo. Tuachane na wanaosema ni Yohana Mbatizaji. Hao watakwambia njoo utubu, njoo utubu, njoo utubu, njoo utubu. Kila siku ni wa kutubu. Lini utashinda dhambi? Wakati kuna watu wameahidiwa ushindi wa dhambi na tupo. Biblia inasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Zaburi ya 16 mstari wa 3. Niliopendezwa nao. Wako wapi hao watakatifu? Duniani. Na utakatifu kwa aina mbili. Kuna utakatifu kutengwa na Mungu, lakini utakatifu unaozungumzwa hapa ni washindi wa uovu, wameshinda dhambi, wako duniani. Mpendwa, acha mafundisho mabovu, manyonge yanayokuambia huwezi kushinda dhambi. Hayo ni mafundisho manyonge.